Taasisi yetu AMUF kusimamia, Allah atupe uwezo AMUF kuendelea. Karibu wageni wetu ndani ya nyumba tukufu, musikilize wasifu kutoka kwa Mola wetu. Hakika muna shauku kuona vijana wetu, Mola awape ruzuku muweze kuwadhaminia. Twapenda kuwaambia nyinyi ndio mashujaa katika hii dunia, japo leo mabagunia, ila kwa Mola jalia watu watawashangaa. Mola awape ruzuku muweze kuwadhaminia. Mtume katuambia Uislamu dini yetu, twapaswa kuwa pamoja kuitangaza AMUF, kituo cha kishujaa cha kuza vijana wetu. Mola awape ruzuku muweze kuwadhaminia. Nyinyi ni wageni wetu, ila ndo walezi wetu, mukajali wito wetu, mukaja nyumba tukufu, kuujua wito wetu, huo ndio utukufu. Mola awape ruzuku muweze kuwadhaminia. Sheikh Maalim wetu wa nchi ya Tanzania, BAKWATA Ikulu yetu, ruhusa yatupatia, tuweze kufanya yetu bila kuvunja sheria. Mola awape ruzuku ya dini kuwapigania. Walimu wa madarasa hakika munajitoa, japo mengi yapata ndo mambo ya kidunia. Pandeni zenu nafaka pepo mutajichumia. Mola awape ruzuku dini kuipigania. Na nyinyi vijana wetu, shikeni zetu nasaha, acheni mambo machafu, dunia ya wahadaa. Tangazeni dini yetu bila ya kuwa na haya. Mola awape ruzuku muweze kufanikiwa. Kipenzi mtume wetu Muhammad nabia, mtume wa mwisho kwetu hakuna atafuatia. Ni mtume mtukufu wa nyingi njema tabia. Mola awape ruzuku tuweze kumswalia. AMUF taasisi yetu lengo lake lalijua, kueneza dini yetu ndani ya hii dunia. Bila ya kuwa na utu hatuwezi fanikiwa. Tujenge taasisi yetu dini ipate kukua. Na nyinyi walimu wetu mwaweza tusaidia kwa mali pia na utu, lengo letu kufikia.
Si ndio? Na hadhira nao wanaonekana kidogo.
Mtungaji wa shairi ni kijana maridhaa, hafidhi wa Qur'ani hizi ndo zake nasaha, awaka na shukrani aliyokuwaombea, kwa nguvu zake Manani peponi kutoingia.
Hii ina rekodi ama inachukua tu basi? Rekodi. Hifadhi. Yaani kuna muda anakatakata. Muda nakata na au ni sasa. Wewe tuangalie na kuimba.
Shukran MC, nadhani nimekamilisha majukumu yako ya awali.
Naam, ndugu yangu Mwalimu Seif, shukran sana kwa shairi zuri, kwa ufundi wa lugha ulioitumia. Nadhani kazi ya Kiswahili unaifanya vizuri. Nilitamani nikujibu ila muda hauruhusu, lakini huko mwishoni nitatoa nami mashambulizi, nitajibu hayo. Sawa. Pia baada ya shairi hilo nitoe matangazo machache. Tangazo, sio matangazo, tangazo. Wakina mama pamoja na mwongozo wa mashindano haya Ili tuweze kuanza rasmi jambo letu. Jaji mkuu ndugu yangu Maalim Faridi, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Farid Salim Masudi. Kwa shughuli hii ya leo nitakuwa jaji mkuu nikiongozwa na majaji wenzangu, nikianzia upande wa kulia pale kuna Sheikh Hamud, yeye atakuwa ni timekeeper, akifuatiwa na Abdullahi, yeye atakuwa ni timekeeper, na maalimu wangu hapa Maalimu Yusuf, yeye atakuwa ni katibu mwandishi, na huko kumalizia upande wa kushoto na Maalim Hashim, yeye atakuwa ni jaji muuliza maswali. Vitu vya kuzingatia wakati wa kuendelea kwa mashindano. Kuna mambo makuu manne ya kuzingatia kwa washiriki wote. Jambo la kwanza, kila mshiriki atauliza maswali matano tu kutoka katika mada tano zilizofundishwa. Hilo ndio litakuwa jambo la kwanza kabisa la kuzingatia. Kwa hiyo kila mshiriki atauliza maswali matano katika mada ambazo zilizofundishwa, mada tano ambazo zilizofundishwa. Cha pili, kila mshiriki pindi atakapokuja mbele kuuliza maswali atapewa sekunde 5 tu za kujifikiria, na pindi zikiisha sekunde hizo atakuwa amekosa swali zima. Hapa sana sana kwa kuzingatia sana kwa matimekeeper, kila mshiriki atapewa sekunde 5 kwa mabanati huko na kwa wanaume huko. Kila mshiriki atapewa sekunde 5 za kujibu swali. Kwa hiyo sekunde 5 zikiisha, kama haujajibu swali utakuwa umekosa swali zima. Kitu chingine cha kuzingatia, ikitokea mshiriki akaulizwa swali kisha akajibu nusu, basi atakuwa amekosa swali zima. Narudia tena, ikitokea mshiriki akauliza swali kisha akajibu nusu, basi atakuwa amekosa swali zima. Na kitu cha mwisho cha kuzingatia ni kuwa kila mshiriki pindi atakapouliza swali anatakiwa kutoa sauti yake ili lipate kusikika. Ikitokea akajibu sauti haijasikika, basi atakuwa amekosa swali zima. Narudia tena, pindi mshiriki atakapouliza swali anatakiwa kutoa sauti kubwa ili apate kusikika, na pindi atakapotoa sauti ndogo hajasikika, atakuwa amekosa swali zima. Nashukuru. Baada ya hapo nitataja majina ya washiriki hapa. Kwa wanaume watakuja kuchukua fomu zao, na pindi karatasi itakapogawiwa, ukiitwa utakuja na fomu yako. Ila kwa mabanati kule nitaomba Maalim MC hapa atawapelekea hapa. Kwa hiyo kwa mabanati ukisikia jina lako unanyosha mkono, MC atakuletea hapa. Uwesu Faki Mwinyi.
Nikiuliza kipaza sauti hiki kwa majaji walifungue jambo hili rasmi pamoja na miongozo mingine. Majaji, tunaomba taratibu.
Asante. Hapa mkononi mwangu nina karatasi. Hizi karatasi kuna moja imeandikwa A, nyingine imeandikwa AA, the same nyingine zote, nyingine B, B, B. Kwa hiyo kila mshiriki atachukua karatasi moja. Kwa ambaye atapata karatasi ya A, ikiwa ni mwanaume atakaa huku. Atakayepata AA atakaa kule. Kama ni mwanamke atakaa kule, lakini kama ni mwanaume utakaa upande wa kule. Kwa hiyo kila mshiriki atachagua karatasi moja hapa, alafu baada ya hapo kila mshiriki ataitwa kutokana na herufi ambayo ya herufi yake. Mfano kama wewe ni herufi A na AA, mtaanza kuchuana, watafuata B, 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 hivyo hivyo na kuendelea.
Washiriki, maelekezo ndo kama hayo yaliyokwisha tolewa na kiongozi.
Kubwa sana ili jambo liende vizuri, liwe lenye kufana.
Ukichukua tanzu za hadithi kutokana na umaarufu pamoja na tanzu za hadithi kutokana na umashuhuri, unapata jumla ya tanzu ngapi?
Umaarufu na umashuhuri yote ina maana moja.
Unapata tanzu mbili hizo hizo. Amekosa.
Kundi AA. Taja kitabu alichoteremshiwa nabii wa tano katika mpangilio wa mitume 25.
Hamna.
Amepata. Hakuteremshiwa kitabu.
Kundi A, swali la 4. Tahara ni miongoni mwa masharti ya nini?
Masharti ya swala.
Amepata.
Kundi AA. Takbira ya tatu ni nguzo ya ngapi katika mpangilio wa nguzo za swala ya maiti?
Rudia.
Takbira ya tatu ni nguzo ya ngapi katika mpangilio wa nguzo za swala ya maiti?
Ya sita.
Amepata.
Kundi A, swali la 5. Ukiachilia mbali maana ya zakat kilugha ni utakaso. Je, neno gani lina maana ya utakaso katika mada ya fiqh?
Rudia.
Ukiachilia mbali maana ya zaka kilugha ni utakaso. Je, neno gani lina maana ya utakaso katika mada ya fiqh?
Tahara.
Amepata.
Kundi AA. Kosa la ujambazi kwa jina jingine linajulikana kama kosa gani?
Haraba.
Amepata.
Naam, mashallah, Allah abariki, awajalie kila lenye kheri washiriki.
Kundi BB. Ukiachilia kitabu cha Al-Muwatta, ni imamu gani aliyeandika kitabu cha hadithi katika kipindi cha Tabiina?
Ahmad bin Hanbal.
Amepata.
Kundi B, swali la 4. Taja nguzo baada ya 12 ya swala ya faradhi.
Rudia.
Taja nguzo baada ya 12 ya swala ya faradhi.
Kujituliza katika sijda ya pili.
Amepata.
Taja nguzo kabla ya 15 ya swala ya faradhi.
Kukaa tahiyatu.
Amepata.
Kundi B. Ukichukua nguzo za swala ya faradhi ukatoa nguzo za swala ya maiti unapata namba ngapi?
10.
Amekosa. 9.
Kundi BB. Nguzo ya tatu ya kutayamam ni kuosha mikono miwili kwa mchanga safi. Kweli au si kweli?
Si kweli.
Amepata. Asanteni.
Asanteni sana. Hivi sasa tunaomba waje hapa C na CC. C na CC. Vile vile niseme kwa kina baba, wavulana ama wanaume, tunawaruhusu kama mtu akipata kusema mashallah, ili tulipate ile ladha kidogo. Wakina mama hatutowaruhusu sababu isije kuwa mtihani kidogo. Sawa?
Kundi C, swali la kwanza. Taja kitabu kilichoteremshwa Baada ya nabii wa 13 katika mpangilio wa manabii 25 ambacho hakuteremshiwa zaidi yake? Muda umeisha, amekosa.
Naam, meza kuu kidogo tunaomba tusimame kwa ugeni ulioingia sasa. Ni katibu wa BAKWATA katika wilaya yetu hii, amewasili katika viwanja hivi. Hivyo kwa heshima na taadhima, madhari kashakaa kashaturuhusu, tuombeni tukae, jambo letu lisonge mbele.
Kundi CC. Dash dash ni mkataba uliotiwa saini baina ya pande mbili za dini.
Mkataba Hudaibia.
Amepata.
Kundi C, swali la pili. Ukichukua matakwa ya tauhidi ukajumlisha na aina za shirki unapata namba ngapi?
6.
6, amekosa, unapata namba 7.
Kundi CC. Miongoni mwa walioneemeshwa kutokana na aya ya 7 ya Suratul Fatiha, maswahaba wa Mtume na mashahidi. Kweli au si kweli?
Si kweli.
Amepata.
Kundi C, swali la tatu. Imamu aliyekusanya hadithi nyingi kuliko wote alitokea kipindi gani?
Tabii tabiini.
Kipindi cha Tabi Tabiina, amepata.
Kundi CC. Rawahu maana yake ni Bukhari na Muslim ambao ni wapokezi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo au hapana?
Hapana.
Amepata.
Kundi C, swali la 4. Miongoni mwa nguzo ya hutuba ya Ijumaa ni kusema alhamdulillah. Kweli au si kweli?
Kweli.
Kweli, amepata.
Kundi FF. Dash dash ni utaratibu wa maisha ulioundwa katika misingi ya kukanusha mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mitume yake. Amepata.
Kundi F, swali la 5. Baba yake mdogo Mtume anaitwa nani?
Rudia.
Baba yake mdogo Mtume anaitwa nani?
Abu Talib.
Abu Talib, amepata.
Kundi FF. Kati ya Surat Ikhlas na Surat Quraish ipi ina aya 4? Kati ya Surat Ikhlas na Surat Quraish ipi ina aya 4? Kati ya Surat Ikhlas na Surat Quraish ipi ina aya 4? Ipi? Umekosa, zote zina aya 4.
Naam, mashaallah, unaweza kwenda. Jambo letu kwa raundi hii ya kwanza ipo ukingoni kuisha. Hivi sasa waje hapa G na GG. G G G. Kabidhi hapo. G akae hapa, G G akakae pale.
Kundi G, swali la kwanza. Ukichukua aya za Suratul Humaza ukatoa na aya za Suratul Kauthar unapata aya ngapi?
Ndio.
Ukichukua aya za Suratul Humaza ukatoa na aya za Suratul Kauthar Unapata aya ngapi?
11.
Umekosa, unapata aya 6.
Kundi GG. Taja nguzo kabla ya 8 ya swala ya faradhi.
Rudia.
Taja nguzo kabla ya 8 ya swala ya faradhi.
Kujiuliza katika
Kujituliza. Amepata.
Kundi G, swali la pili. Ni kitabu gani kilichoandikwa kipindi cha Tabiina na halafu jina lake limeanza na herufi A?
Al-Qatadat.
Amekosa, Almuwata.
Kundi GG. Taja nguzo kabla ya 17 ya swala ya faradhi.
Soma tahiyat.
Amekosa. Kumswalia Mtume.
Kundi G, licha ya Imam Malik kuandika kitabu katika kipindi cha Tabiina, ni kitabu gani kilichoandikwa na imamu mwingine kipindi hicho?
Rudia.
Licha ya Imam Malik kuandika kitabu katika kipindi cha Tabiina, ni kitabu gani kilichoandikwa na imamu mwingine kipindi hicho?
Imam Ibn Hanbal.
Amepata.
Kundi GG. Ni khalifa gani aliyeongoza umma wa Kiislamu baada ya khalifa aliyeongoza baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Abubakar.
Anaitwa Umar.
Kundi G, neno mawe kama ulivyosoma kwenye mada ya sira, kwa jina jingine unaweza kusema?
Rudia.
Neno mawe kama ulivyosoma kwenye mada ya sira, kwa jina jingine unaweza kusema? Muda umeisha, amekosa. Ni changarawe.
Kundi GG. Neno mafuriko kama ulivyosoma kwenye mada ya sira, kwa jina jingine unaweza kusema?
Gharika ya maji.
Amepata.
Kundi G, kabla ya nabii wa 21 katika mpangilio wa mitume 25 anaitwa nani?
Rudia.
Kabla ya nabii wa 21 katika mpangilio wa mitume 25 anaitwa nani?
Musa.
Amekosa, ni Ilyas.
Kundi GG. Sijida ya kisomo kwa jina jingine inajulikana kama?
Sijatu tilawa.
Amepata. Shukrani, mnaweza kwenda kukaa.
Shukran sana washiriki, mnaweza kwenda kuchukua siti zenu kupumzika. Hivi sasa waje H na HH, tunaomba hapa H na HH mje mmalize raundi hii ya kwanza, kisha majaji watoe hukumu zao.
Kundi H, swali la kwanza. Sadakat maana yake kisheria ni ukweli, ndio au hapana? Amekosa, hapana.
Kundi HH. Dash dash ni kugeuza kitu kwenye asili yake. Dash dash ni kugeuza kitu kwenye asili yake.
Maana ya ikhlas.
Amepata.
Swali la pili, kundi H. Neno wasema kweli kama ulivyosoma kwenye mada ya Qur'ani, kwa jina jingine waweza sema?
Maswadiqina.
Amepata.
Kundi HH. Neno wacha Mungu kama ulivyosoma kwenye mada ya Qur'ani, Jina jingine waweza sema amepata.
Kundi H, swali la tatu. Wafuasi wa wafuasi waliowaona maswahaba wanaitwaje?
Tabiina.
Amekosa, ni tabi tabiina.
Kundi HH, kabla ya nabii wa 19, nabii wa nyuma yake aliteremshiwa kitabu gani? Kabla ya nabii wa 19, nabii wa nyuma yake aliteremshiwa kitabu gani? Amepata.
Kundi H, swali la nne. Taja nabii kabla ya 18 kati ya manabii 25.
Zakaria.
Amekosa, ni Dhulkifli.
Kundi HH, zakat inahusiana na mali na huduma, kweli au si kweli?
Si kweli.
Amepata.
Kundi H.
Bango ya kutangaza washindi, huku ratiba zingine zikiwa zinasonga mbele. Kwa mujibu wa ratiba, hivi sasa tukiwa tunasubiria majaji kutangazia washindi, itasomwa risala kwa ajili ya mgeni rasmi ambaye amehudhuria katika mashindano yetu haya. Hivi sasa tutamsomea risala mgeni rasmi ambayo itasomwa na naibu katibu wa taasisi hii ya Abnau Muhammad Foundation AMUF, ambaye si mwingine naye ni Maalim Wali, ambaye ni mimi mwenyewe ambaye nimekamata kipaza hiki cha sauti. Kwa hiyo ni muda mwafaka sasa hivi ni kwa kumsomea mgeni rasmi risala yetu ambayo tumeiandaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Risala inayohusu historia, malengo, shughuli, mafanikio, matatizo na maombi juu ya taasisi ya Abnau Muhammad. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Diwani ya kata ya Mjimwema, ndugu katibu wa Baraza la Waislamu Tanzania wa wilaya ya Kigamboni, ndugu shekhe wa kata ya Mjimwema, ndugu imamu mkuu wa masjidi wa Mjimwema, ndugu viongozi wa serikali za mitaa, ndugu wakuu wa shule za msingi na sekondari, ndugu maustadhi wa madarasa mbalimbali, wazazi, waumini pamoja na wanafunzi wa madarasa mbalimbali kutoka wilaya ya Kigamboni, itifaki imezingatiwa. Kwa niaba ya taasisi ya Abnau Muhammad, na furaha kukaribisha katika fainali ya kwanza ya kiwilaya ihusuyo baadhi ya masomo katika dini ya Kiislamu katika nyanja ya elimu kama vile Qur'an, hadithi, fiqhi, sira na tauhid. Ndugu mgeni rasmi, ningependa kukujuza juu ya historia, malengo, shughuli, mafanikio, matatizo pamoja na maombi katika taasisi yetu kama ifuatavyo. Ndugu mgeni rasmi, ningependa kuanza juu ya historia ya taasisi ya Abnau Muhammad tangu ilipoanzishwa mwaka mpaka kufikia hapa ifuatavyo. Tangu ilipoanzishwa mpaka kufikia hapa kama ifuatavyo. Ndugu mgeni rasmi, taasisi ya Abnau Muhammad ni taasisi iliyoanzishwa rasmi mnamo mwaka 2017 ambapo ilikuwa ikifanya mambo mbalimbali ya kidini kama vile uanzishwaji wa mashindano mbalimbali ya masomo kama vile Qur'ani, fiqhi, sira, tauhidi pamoja na hadithi. Masomo yote hayo yalikuwa katika lugha ya Kiswahili. Taasisi hii ilianza kufanya mashindano hayo katika baadhi ya madrasa mbalimbali zilizo katika wilaya ya Ilala na hatimaye kuhamishia mashindano hayo katika baadhi ya shule za sekondari, ambapo taasisi hii ilikuwa ikitoa vitabu vyenye maswali na majibu bure kabisa kutoka katika mada tajwa hapo juu, yaani Qur'ani, fiqhi, sira, tauhidi na hadithi kwa lugha ya Kiswahili, na kuwapa wanafunzi wa shule hizo kuhifadhi maswali kutoka katika shule hizo na kisha kuwafanyisha michujo mpaka kufikia fainali pamoja na kutoa zawadi mbalimbali. Kwa mfano, mwaka jana taasisi ilishindanisha shule zaidi ya 20 kutoka katika wilaya mbalimbali ndani ya jiji la Dar es Salaam pamoja na kutoa zawadi mbalimbali kwa washindi na washiriki kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, hivi sasa naingia katika kueleza malengo ya taasisi yetu. Taasisi ya Abnau Muhammad Foundation ina malengo makubwa kwa walimu na walimu wa madrasa mbalimbali, maimamu, wanafunzi wa madrasa na watu mbalimbali wasiojiweza. Miongoni mwa malengo hayo ni kama ifuatavyo: kuyatilia mkazo masomo ya dini katika shule mbalimbali pamoja na madrasa mbalimbali kwa kuchapisha vitabu vyenye maswali na majibu kutoka katika mada zilizotajwa hapo juu: Qur'ani, fiqhi, sira, tauhidi pamoja na hadithi kwa lugha ya Kiswahili. Lengo kuu ni kuyatilia mkazo masomo hayo, hususan katika zama tulizonazo, kutokana na kudharauliwa sana na baadhi ya vijana wa Kiislamu. Lengo la pili ni kuwasaidia wanafunzi wa madrasa zote ambao tunawatambua, na kuwatambua huko ni kuwapa vyeti vyetu ambavyo tutavigawa kwa baadhi ya wanafunzi wa madrasa mwishoni mwa hafla hii. Hivyo lengo la pili kama tulivyosema ni kuwasaidia wanafunzi wa madrasa zote kwa kuunganisha na taasisi au mashirika yatakayowasaidia wanafunzi hao kuendelea kimasomo katika upande wa elimu ya dini na elimu ya sekula, aidha kwa kuunganisha na taasisi za juu zaidi kwa lengo la kulipiwa baadhi ya ada kwa wanafunzi wanaotoka kidato cha 4 kwenda chuo au wanaotoka kidato cha 6 kwenda chuo na wakakosa pesa za kuanzia. Na pia tunaunganisha kwenda kujiendeleza na elimu zote mbili katika baadhi ya nchi kupitia mashirika hayo, na kulipiwa huduma za usafiri, malazi pamoja na chakula. Na hii hususan ni kwa wanafunzi waliohifadhi Qur'ani kwa juzuu kadhaa. Lengo jingine ni kuwasaidia walimu wa madrasa na maimamu kwa kuunganisha na mashirika ambayo yataweza kuwakopesha mitaji kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi, hususan katika zama hizi tulizonazo, mikopo ambayo haitakuwa na riba hata 1% na kuwapa walimu muda mrefu kiasi mpaka kulipa mikopo hiyo. Malengo mengine ni kuwapa wanafunzi wa madrasa elimu ya kujua programu mbalimbali za kompyuta bila malipo yote kwa lengo la kuweza kujikwamua kimaisha pindi watakapomaliza elimu zao za sekula waweze kujiajiri kupitia ujuzi huo. Pia kutenda, kuunganisha, kuendesha na kutoa huduma ya kiroho kwa njia ya sala na ibada. Pia kuanzisha, kujenga, kusimamia, kuendeleza na kuendesha madrasa, kuanzisha ngazi za awali, ibtidaia, mutawasita na thanawi. Pia kuanzisha, kujenga, kusimamia, kuendeleza na kuendesha na kusaidia vituo vya watoto yatima, wajane, wazee wasiojiweza na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Pia kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum kama vile wasioona, walemavu wa viungo, walemavu wa ngozi, wenye maradhi ya kudumu na wahitaji wengine wasio na uwezo wa kutosheleza mahitaji yao ya kimaisha. Pia kuwajenga waumini na Waislamu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dini yao kwa ujumla. Pia kupokea zawadi, michango, misaada, mikopo, wakfu au sadaka kutoka kwa watu mbalimbali, taasisi, serikali za watu mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi bila kuathiri sheria za nchi na sheria za dini kwa ajili ya kuboresha malengo ya kielimu Kusaidia watoto yatima na wasiojiweza. Pia kushirikiana na taasisi na jumuiya nyingine za kidini ndani na nje ya nchi zenye malengo na madhumuni na mwelekeo ulioendana na Uislamu bila kuathiri sheria za nchi na dini kwa ujumla. Pia kuanzisha, kuendeleza na kusimamia miradi ya kielimu, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Pia kuanzisha, kuandaa, kuendeleza, kuendesha, kuimarisha na kusimamia mikutano, semina, warsha, makongamano na mijadala. Pia kuanzisha, kusimamia, kuendeleza na kuendesha vyombo vya habari kama vile radio, TV, magazeti, tovuti na mifumo mengine ya kidijitali kwa ajili ya kuelimisha jamii. Pia kuanzisha, kusimamia, kuendeleza, kuendesha na kusimamia shule za awali, misingi, sekondari, ufundi na vyuo vikuu. Pia kusimamia na kutoa elimu ya ukimwi kwa waumini, Waislamu na jamii kwa ujumla. Pia kuanzisha, kusimamia, kuendeleza, kuendesha na kuimarisha na kutoa huduma za afya kwa watu wote bila kujali kabila, jinsia, rangi na dini, ikiwemo maduka ya kuuza dawa, zahanati, vituo vya afya, hospitali na maabara. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya taasisi kupitia mwenyekiti wetu Maalim Seif ambaye ndiye chanzo cha taasisi yetu kufikia hapa, akishirikiana na viongozi wake wakiwemo majaji wote pamoja na wasimamizi waonao katika hafla hii, napenda kukutajia mafanikio yaliyopatikana katika taasisi yetu kama ifuatavyo. Ndugu mgeni rasmi, taasisi ya Abnau Muhammad imeweza kuchapa vitabu vingi sana vyenye mada mbalimbali za dini ya Kiislamu ambavyo ndivyo vilivyotumika kuwauliza maswali wanafunzi katika mashindano yetu kwa muda wa miaka 5 mfululizo bila malipo yoyote, kwa lengo la kupata elimu ya juu, mafunzo mbalimbali ya dini ya Kiislamu. Ndugu mgeni rasmi, taasisi ya Abnau Muhammad imeweza kutoa mafunzo ya kompyuta kwa mara ya kwanza kwa wanafunzi 47 kutoka madrasa mbalimbali bila malipo yoyote kwa programu za awali katika kipindi cha likizo walichokipata mwaka jana mwishoni. Lakini pia taasisi itaendelea kutoa mafunzo ya kompyuta bila malipo yoyote kwa wanafunzi watakaohitaji katika likizo ya wiki 2 baada ya kufungua shule. Wataweza kufundishwa programu mbalimbali ikiwemo namna ya kutengeneza kadi za shughuli kama harusi, kitchen party, mada na kadhalika. Ndugu mgeni rasmi, taasisi ya Abnau Muhammad imeweza kuwatafutia walimu walioshirikisha wanafunzi wao katika mashindano ya mwaka huu, shirika ambalo litaweza kuwakopesha kiasi cha fedha bila riba kwa lengo la kuweza kuendesha shughuli zao mbalimbali, ambapo watapata mwongozo juu ya mkopo huo mwishoni mwa hafla yetu. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya taasisi ya Abnau Muhammad ningependa kutaja changamoto kadhaa zinazotukumba katika taasisi yetu kama ifuatavyo. Ndugu mgeni rasmi, kabla sijaanza kutaja changamoto ya kwanza, ningependa kukujuza kuwa taasisi yetu makao makuu yake awali yalikuwa wilaya ya Ilala, kata ya Buguruni, lakini kwa sasa imehamisha makao yake eneo la Kigamboni katika kata ya Mjimwema, mtaa wa Kifurukwe. Kwa mtu anayetokea Mjimwema anashukia kituo cha Shangwe, njia ielekeayo Kibada, ambapo tumefadhiliwa eneo kwa ajili ya kuendesha harakati zetu kwa muda. Wakati huo huo, tunacho kiwanja chetu kilichopo kata ya Kibugumo, ambapo tumelenga kujenga kituo kitakachoweza kutoa elimu mbalimbali kwa wanafunzi wadogo pamoja na akina mama, ambapo tayari wameshaweza kujitokeza baadhi ya watu walioahidi baadhi ya vifaa vya ujenzi huo. Ndugu mgeni rasmi, tunafahamu wewe ni mtu wa watu Lakini pia Mwenyezi Mungu amekujalia watu. Hivyo changamoto yetu kubwa, tunaomba tusaidie kupata watu ambao watakaokamilisha ujenzi huo ili tuweze kutoa huduma zetu kwa ufanisi zaidi. Ndugu mgeni rasmi, tunatumai utapeleka maombi yetu kunakohusika na kutafuta ufumbuzi wa matatizo na maombi yetu. Asante, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya risala hii, kwa mujibu wa ratiba, huku tukisubiria majaji watoe hukumu watutangazie washindi wetu, nitumie fursa hii kwa ajili ya kumkaribisha mgeni rasmi. Mimi sina uwezo wa kumuinua mgeni rasmi, mimi ni mnyonge sana, wala elimu yangu, uwezo wangu ni mdogo. Nikisema nimuinue mimi nitakuwa ni mtovu wa adabu. Hivyo nitumie nafasi hii kumkaribisha shekhe wetu, Shekhe Katibu wa BAKWATA, Shekhe Suleiman, abebe dhima hii, jukumu hili la kumkaribisha na kumuinua mgeni rasmi katika hafla yetu. Sheikh Suleiman, tunakuomba Sheikh utuinulie bwana mkubwa aweze kusimama na tupatie kile ambacho amekuja nacho katika siku hii ya leo. Sheikh Suleiman, tafadhali.
Pamoja na viongozi wetu, tunaheshimu ratiba yenu, lakini kidogo tumefanya marekebisho, tunaomba radhi kwa hilo, sababu hii shughuli ipo kwenye kata, kata ndio wenyeji wa shughuli. Kata zipo katika kata ya Mji Mwema. Kwa hiyo tunaomba radhi kidogo kwa hapa. Ilikuwa jukumu hili ni kumkaribisha katibu wa wilaya, katibu wa kata ya Mji Mwema, lakini haijakaa vibaya, iko vizuri, sababu hapa pana nafasi kubwa kuliko sisi sote. Kwa niaba ya baraza la wakazi wa kata ya Mji Mwema, sababu kuna shekhe wa wilaya ndio topu yetu sisi chini hapa, kama ilivyopangwa kwenye protocol, basi tunamkaribisha shekhe wa wilaya ili aweze kumkaribisha mheshimiwa diwani wa kata yetu hii ya Mji Mwema. Makamu ilikuwa katibu wa kata ndio amkaribishe mwenye kata yake. Kwa hiyo hamjawajibika sana inshallah. Mheshimiwa katibu wa wilaya, jukumu ni lako inshallah.
Assalamu alaikum. Mwenyekiti wangu wa kata ya Mji Mwema upande wetu wa BAKWATA, tunao walimu wetu wa madrasa, tunaye mheshimiwa ambaye ni mgeni wetu rasmi katika shughuli hii ya leo. Niliyesimama kwa wale ambao ni wageni kabisa juu yangu mimi, majina yangu naomba myashike yafuatavyo, maana kwenye ratiba limeonekana moja tu. Sasa nataja hayo majina yangu, usije ukababaika baadaye tutapokutana stendi hapo. Kwa majina mimi ninaitwa Selemani Waziri Mwelugulu. Kwa hiyo hilo unaweza ukalikuta mahala, basi usishangae. Kwa wale ambao walioko maeneo wanaotokea Kisarawe tu huko, watu wazima ndio wanalijua vizuri zaidi Kisarawe tu kwa wakati huo, wao wanalijua vizuri sababu nimedumu nao kwa muda wa miaka 20 kule. Kwa hiyo hili jina wanalo vizuri. Ndugu mgeni rasmi, kabla ya kukaribisha, Yangu bahati mbaya sana au nzuri ni ya ualimu, kuna vitu nilivyoviokota na sintopata muda tena wa kusimama. Naona ubora nijitolee maelekezo kidogo kwa walimu wenzangu. Taratibu za mashindano haya kwa kupitia taasisi hii ya Abnau, hawa walipokuwa wamehitaji mara ya kwanza kama wilaya, tuliwazuia na kuwazuia kwetu kwa nia nzuri tu. Wao makao makuu yao ni Buguruni kule Ilala, Buguruni kwa Mnyamani. Sasa na mimi mtu wa Mji Mwema, vitu viwili tofauti. Nikawaambia kwamba hapana, nyinyi hatuwatambui, fuateni taratibu. Wakaja tena wakadai kwamba wamepata kiwanja Kibugumo. Ndio maana hata kwenye uandishi wao unakuta wanatamka kata ya Kibugumo, na sisi tuna kata ya Mji Mwema, na kwa sababu ya ugeni huu. Angalia pia hata kwenye maandishi yao neno Kisarawe tu, wao zile chale mbili hawaweki, zile chale lazima ziwekwe. Mkisema Kisarawe tayari imekipeleka mkoa wa Pwani. Abnau, naomba hayo myanukuu vizuri. Sasa kwa ninyi walimu wenzangu, kitu nilichokiona hapa, kazi yetu ya ualimu mara nyingi inatakiwa kupima watoto. Ninaomba mara baada ya mashindano haya leo yao yamefungua taratibu, kila mara baada ya miezi mitatu mwalimu unapima wanafunzi wako. Hii itakuwa ni vizuri zaidi. Asikae pale mwanafunzi aletewe maswali ayakariri kupitia taasisi. Je, wewe mwalimu umefanya nini pale kwenye madrasa? Nitoe wito katika wilaya yetu, kila mara baada ya miezi mitatu walimu sisi wa madrasa tuwe na utaratibu wa kuchukua uzoefu na taratibu za kuwapima watoto. Kuna baadhi ya maswali hapa nimeyasikiliza, ikawa ninateta na mwenyekiti wangu wa kata ya Mji Mwema hapa kwamba kwa mtoto aliyoko pale ukimwambia tofauti ya taraka kwake tayari ni msamiati mkubwa kweli kweli. Ndio maana wakati maswali jaji anauliza, wao pale wanafinyana finyana tu, kwa sababu limetajwa swali ambao kwa wao kidogo ni mzigo, hawajui nini waanzie. Lakini kwa kupitia taasisi hii ninaamini tutashirikiana, tutengeneze vizuri baadhi ya mambo. Tusisubiri wageni au tarehe jumuiya fulani imeandaa tukashindane. Hata sisi wenyewe ndani ya kata madrasa zetu 5 6, hebu tuwajaribu watoto wetu leo. Hii pia inawezekana. Mimi kwa sababu mvi hizi zimetolewa na ualimu, kazi yangu ndiyo hayo ya kuweza kunukuu. Sasa nimeingia huku, lazima tusaidiane. Alafu kwa ninyi wanafunzi, mjitahidi masuala ya mahudhurio kwenye madrasa. Maswali mengine ni mepesi, lakini yanakuwa magumu kwenu kwa sababu wengine ni watoro kwenye haya madrasa hamwendi. Sasa maswali aliyouliza jaji pale, wewe huwezi ukajibu kwa sababu madrasa kwenyewe huendi. Unavaa kofia siku kama ya leo, utajibu swali hapa kweli? Mjitahidi wanafunzi kuhudhuria madrasa, na pia vile vile muwe wasafi zaidi. Mtoto wa madrasa anatakiwa kila wakati yuko nadhifu, sio unamkuta amechafuka chafuka. Hapana. Ukiwa nadhifu mavazi yako, basi na nafsi yako pia vile vile itakuwa iko safi. Mimi niwashukuru wenzetu ninyi mlioandaa mashindano haya na kutuita hapa, kutukutanisha hapa. Na mimi kwa niaba ya Sheikh wa wilaya ameniomba kwamba niangalie namna mwenendo unavyokwenda, huenda tukajifunza kitu mara baada ya hapa. Wale walimu wote mlioshiriki, naomba mniletee nini mlichokigundua katika mashindano haya. Uendelezaji huu ndio huo huo au mlichafanyweje? Muniletee mimi tufanye tathmini ya pamoja, na wewe pia vile vile utajifunza kitu leo hapa. Baada ya hapa, ninahitaji nipate tathmini kutoka kwenu ninyi walimu wa madrasa, maana usikae alafu watoto sitaki waonewe. Mimi mbovu katika kulea, sio namfundisha mtoto kwa mikwaju mgongoni, itakuwa haipendezi. Jaribu kumwelekeza vizuri. Umeona mfano maswali majaji walivyokuwa nauliza, ule ndio Ya kumfanya apende kujibu tena hili swali kwa njia nyingine, kwa namna moja au nyingine. Mgeni rasmi, bahati mbaya mimi nina vyeti nimebandika ukutani vya kuongea, nikisimama hapa nitajisahau mkuu nani shehe wa wilaya kanituma nini. Sasa nikukaribishe mgeni wetu rasmi, ili na wewe utoe yale uliokuwa nayo tuyafanyie kazi sasa kama wilaya ya Kigamboni. Asante sana, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Wa qala aidan, talabul ilmi fariidatan ala kulli muslim wa muslima. Wa qala Musarif, al-ilmu khazain wa miftahuha su'al. Watukufu Islam, nitambue uwepo wa viongozi walioko meza kuu, walimu wenzangu, maana mwalimu waziri na mimi pia ni mwalimu mwenzio, lakini nitambue uwepo wa walimu wa madrasa. Nimeona baadhi ya sura kama za wazazi ama wadau, lakini nitambue washiriki wa mashindano haya ambayo yameandaliwa na taasisi. Kwanza kabisa nimshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kunijalia siha na uzima mimi nanyi kwa ajili ya kuweza kukutana kwa ajili ya ufanikishaji wa jambo hili. Lakini katika shukrani hizo pia kwa Allah nitoe shukrani kwa taasisi hii ya Abnau Muhammad Foundation kwa kuona kwamba na mimi naweza kushiriki nanyi katika jambo hili adhimu, jambo ambalo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alinasibisha nalo kwa mara ya kwanza kabla hata ya kukabidhiwa utume wenyewe, kwa maana ya jambo la kiilmu. Niwashukuru taasisi kwa kuona na mimi naweza kushiriki, lakini pia niwape pongezi kwa maandalizi mazuri. Haya matukio yana changamoto zake, lakini kwa mandhari tu ya namna ya tukio lilivyokuwa, wala sikuwa na picha kama litakuwa katika hali ambayo niloikuta. Kwa umri wenu niwape pongezi kwa jambo hili kubwa, na inshallah Allah awahifadhi na awatie nguvu muendelee kuyafanya zaidi ya haya. Mimi nitazungumza machache sana. Moja, unajua asili ya walimu bwana, kila wanapoliona jambo hawakosi cha kuzungumza kulingana na muktadha wa jambo lenyewe. Na sisi walimu tunaamini, tunasema a teacher is a continuous student. Mwalimu ni mwanafunzi endelevu, kila akiona na yeye anajifunza. Ndio maana hata mwalimu wangu ameanza na mawili matatu. Kwa hiyo na mimi nimefurahi kwa maandalizi na namna ambavyo zoezi lilivyokwenda. Nami nipate fursa nitoe ushauri kwa namna ya maboresho, ili siku nyingine tuwe na tukio kubwa zaidi ya hili ya ukubwa ambalo leo Allah ametuwafikisha kulifanya, kama itawapendeza. Maana nikikosa kusema pia nitakuwa sijaitendea haki nafsi yangu. Jambo zuri nililoliona, tunapima intelligence ya watoto, namna gani ambavyo wanaelewa masala ya kidini. Jambo jema na jambo zuri sana, na linasaidia kumfanya mtoto awe aware na mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na kidini. Hili ni pongezi kubwa. Tunapima cognitive ability ya mtoto ya kuona ni namna gani anaweza akayafahamu na akayatolea uchambuzi masala ya kidini. Sasa katika dhima ya taaluma kuna maswali ya namna nyingi. Leo kuna maswali ya kujibu. Naomba shindano lingine pia na tuwe na comprehensive questions. Masala Ambayo yatampa mtu muda walau sio kujibu kwa kufikiri sekunde 6, hata kuelezea. Mathalan, unaweza kumwambia tuelezee Qissatul Miraji kwa kifupi dakika 3, kupima pia uelewa wa mtoto, si tu kwa kujibu 1 na 2, kwa sababu ana claiming capacity, kuna kitabu amefanya marejea, lakini atuambie anafahamu nini kuhusiana na kitu fulani. Yalikuwa anaulizwa masala kama ya nguzo za salatu janaiza na kadhalika, swala ya maiti na kadhalika, lakini walau pia inawezekana ka claim mtoto na nguzo 1, 2 ama 3 kuzitaja, lakini tunataka sasa comprehensively exhaust kidogo, atupe picha ili walau hata wengine wakija kusikiliza pia wanajifunza. Sisi tuko pamoja mashehe katika hali ya namna ya kuboresha, lakini mmelifanya jambo kwa uzuri na kwa ustadi mzuri, inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu. Lingine ambalo tunaweza tukaboresha katika namna ya kuuliza maswali, ndio maana washiriki wengi walikuwa wanauliza mara mbili mbili, rudia rudia. Bahati nzuri tuna experience ya kuhudhuria katika masala kama haya. Muulizaji chief judge uliza mara mbili, nabii fulani ameteremshiwa kitabu gani? Narudia, nabii fulani ameteremshiwa kitabu gani? Hapo mwanafunzi asielewa, maana yake bado hana ufahamu wa swali lenyewe. Lakini ukisharudia two times, maana yake ushampa uwanda wa mpana pia naye kuweza kuexhaust. Ila maana mbili, moja unamuandaa, lakini pili inawezekana ukazipunguza hata zile sekunde za kufikiria, ukawa una save time na mambo yakawa yanakwenda. Lakini otherwise tunakwenda vizuri, na mimi nimeona walau niyazungumze hayo kwa ajili sasa ya kupima ile general knowledge. Na kingine, tuwafanye wanafunzi wafikirie outside of the box. Unajua wanafunzi hawa hasa watoto, bahati nzuri mimi ni mwalimu tena kwa level zote, kuanzia mpaka chuo kikuu, kuanzia hawa kindergarten mimi nimefundisha primary, secondary na mpaka kwa tertiary level. Watoto tunasema wana tremendous cramming capacity. Mtoto unaweza kumpa kitabu hiki akakimeza kama kilivyo vile, mpaka nukta akajua ukurasa fulani katika uchapaji nukta imekaa mahala fulani. Sasa let them think beyond the box. Tusiwaulize tu kilichomo kwenye mwongozo ambao tumewapa, lakini tuwe tuna exhaust hata yale ambayo tuna imani pia wameyapata katika madarasa zao mbalimbali. Hii itatusaidia pia hata wale walimu wengine. Ndio maana mwalimu akasema tupime miezi mitatu mitatu, lakini itatusaidia hata walimu pia waone na wao wana kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo maswali yasiwe selective zaidi, yaguse walau karibia kila engo, ili sasa mtoto kule madarisi adili na kitabu ambacho tumempa mwongozo ambacho atatahiniwa nacho, lakini awe na juhudi ya kuyapata maarifa mengine kwa ajili ya kumuongezea. Mathalan, nilikuwa naona wale ambao walikuwa wanarudia questions were more repetitive, tunasema maswali mengi yalikuwa yanajirudia katika kuuliza wale kupata nani ambaye atakaye sogea next stage. Kwa hiyo inamaanisha benki ya maswali aidha inatakiwa iongezwe, ama kama tungekuwa na vitu vingine beyond vinatusaidia kumuondoa mtu technically, kwa sababu muda mwingine hivyo vitu kama nilivyosema, watoto wanaweza wakawa wote wameclaim sawa, hata nusu saa mkapata tabu hapo, mkarudi mnauliza, mnarudi mnakwenda, mnarudi mnakwenda, unakuta watoto ambao wako vizuri, unakuta tunashindwa kumpata mtu wa ku proceed hatua inayofuata. Lakini tukiona hawa wamelitabahari sana hapa, tukiwauliza lingine nje, lazima mmoja technically utamuondoa, shindano litakuwa linaendelea. Sijui nadhani nimeeleweka walimu wenzangu. Bahati nzuri mimi ni mwalimu sana secular, huku niligusagusa tu sheikh kidogo, maana nisije baadaye mkaanza kuniuliza masuala ya kilugha hapa na masuala ya kifiqhi, huko sijazama sana, lakini nimeona na mimi walau nitoe mchango wangu katika masala ya kupima cognitive ability ya mtoto. Otherwise tunakwenda vizuri na jambo hili ni zuri na ni kubwa, ni jambo ambalo mimi naliunga mkono kwa 100%. Na niwaeleza ndugu zangu, leo nilikuwa na ratiba nyingi, lakini nikasema hapana, ratiba hii lazima pia nihudhurie ili walau na mimi niweze kuona. Lakini nimejifunza na nimependa. Lakini nawaona watoto wa madrasa ni wengi, ila namba ya 29 bado haijanibariki sana.
Katibu hapa, unajua tuna madrasa zisizopungua 100 na kitu. Sijafahamu mchujo ulikwendaje, lakini nafikiri kama uwezo kwa maana capacity ya maandalizi ni madogo, tushirikishane mapema kwa miaka ijayo, ili mradi walau tuweze kuwafikia watoto wengi zaidi kwa namna ya wilaya yetu ilivyo. Kwa tunateta hapa na baadhi ya waandaaji, tuliambia wilaya ya kata zilizoshiriki sana ni Kisarawe tu, Tungi, Mjimwema mwenyewe mliandika Kibugumo, Somangela na Vijibuyu. Lakini tunahitaji Kibada washiriki, tunahitaji Kimbiji washiriki, tuna madrasa kule, tunahitaji Pemba Mnazi pia washiriki, maana Pemba Mnazi inaonekana kama kata ya pembezoni, basi na sisi tusiache sana, walau na wao pia tuweze kupata vijana, walau tuitanue taasisi yetu. Lakini washukuru na niwaunge mkono inshallah. Hili kwa kuwa mmelianzisha ni jema, basi nina imani Mwenyezi Mungu atazidi kutufungulia ili tuweze kusogea zaidi. Hayo yalikuwa ya kwangu, lakini kwenye risala pia nimeona niwapongeze kwa juhudi ambazo mnazifanya. Mnachokifanya ni utoaji wa elimu. Ndio maana nimeanza na zile hadithi za Mtume walau zinazoelezea namna ya kuitafuta elimu, ulazima wake, lakini umuhimu wake katika dini. Bila ya elimu dini yetu hatuwezi kuiendesha, na hata namna ambavyo Allah anahitaji tumwabudu tutakuwa tunashindwa. Kwa hivyo hichi mnachokifanya ni kikubwa, na inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kututia nguvu ili kiwe na ukubwa zaidi. Nimefurahi kusikia kwamba taasisi imeshapata eneo kwa ajili ya kutengeneza kama si makao ama kutengeneza kwa maana miundombinu kama madrasa na miundombinu ya kitaasisi. Hili jambo limenipa faraja kubwa, kwa sababu mambo haya yanapendeza zaidi tukiwa na kituo kwa ajili ya kuyafanyia haya mambo, ili hata mtu anapokuwa na kitu kwa ajili ya kusaidia tuwe na anwani wapi anatupata, na akija anatukuta katika mazingira yetu, katika mazingira tu akituona sasa, kwa mazingira haya na mimi mchango wangu utakuwa huu, ili tuweze kuboresha zaidi. Kwa hiyo niwape pongezi, na nimeona kuna ombi kwa ajili ya kuwatafutia wadau ili tuweze kukipa nguvu hichi kituo, na mimi nalichukua hili jambo, nalichukua kwa uzito mkubwa, lakini kwa bahati nzuri na mimi nitakuwa ni miongoni mwa hao wadau ambao nitashiriki naye katika ujenzi wa hii taasisi. Hata Mjimwema tuna bahati, si jambo la kwanza, tulishiriki katika kituo cha yatima kile cha Kibugumo, Amani Orphanage Center, nadhani wadau mbalimbali wamejitokeza na kimekamilika. Lakini tukapata tena bahati ya taasisi kama hii kwetu pia ni jambo la kujivunia. Tutajaribu kuwafuata wadau mbalimbali, lakini sio tu kuwafuata, wengine nitajaribu kukutambulisheni kwenu, sababu wadau wengine naweza tu nikikwambieni bwana, mfuateni fulani kwa anwani ya kwangu, tukamsikiliza naye anatusaidia nini. Inawezekana wasipatikane 10, 15, lakini mmoja wawili biidhnillah tutawapata. Kwa kikubwa mimi ningependa nipate fursa ya kwenda na mimi nikapaone hapo mlipopata, tuone pia matumizi ya eneo husika, usalama na ubora wake, na hicho ambacho mnahitaji kukiendeleza. Lakini in actual way tupate hata taratibu za namna ya ujenzi, kwa maana tuone ukubwa, lakini tu hata sababu mtu mwingine anaweza akawa yuko willing kuchangia akahitaji kuona kibali cha matumizi ya eneo, au tuna kibali cha ujenzi wa nini, ili na yeye atoe kitu gani. Mwingine akahitaji kupata BOQ ili na yeye aweze kutoa sadaka, kwa maana labda kama jengo la madrasa kunahitajika nini, maana mchango si lazima fedha. Mwingine akaona kuna bati 20 akasema mimi bati niachieni mimi. Kuna tofali 500 basi akasema tofali niachieni mimi. Sababu inawezekana wengine tukawafuata wakawa wadau ambao wenye viwanda vya matofali. Sisi tutakuwa hatutaki fedha, tutahitaji chochote kile kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa jambo hili kwenu. Kwa hiyo tukipata wasaa, nadhani siku moja twende na mimi nikapaone, tuone walau kitu gani ambacho tunataka kukiendeleza, ukubwa wake na namna ambavyo au gharama zake, ili tuone wadau gani watusaidie na sisi wenyewe tushike mkanda ili tuweze kufanikisha ujenzi wa kituo hiki. Naamini Waislamu ambao ni machozi mateke watatupokea kwa namna yoyote ile.
Ya kidini haya watu wana uzito nayo sana katika kujitolea. Masala ya kidunia watu wanakuwa rahisi kupitika, lakini ukifuata kwa swala la kidini kidogo inakuwa mtihani. Lakini sisi hatutachoka kwa sababu tunafanya jambo ambalo Allah ameridhia na atatutia nguvu inshallah kwa neema na baraka zake. Kwa baada ya kusema hayo, mimi niendelee kuwashukuru tena kwa mara nyingine na kuwapa pongezi kwa maandalizi ya hili jambo kubwa. Mwenyezi Mungu inshallah aendelee kuwapa nuru na aendelee kuwasaidia kwa ajili ya kuwa na maono makubwa zaidi. Tulioyasema mkiona yanafaa, mtayaingiza katika maboresho yenu. Lao mkiona wale waliozungumza haya hayawafai, tuwaachie wenyewe. Mimi na mwalimu waziri tutayachukua, lakini tuna imani walau katika mawili matatu tuwashauri hata robo inawezekana likawepo lenye kufaa kwa ajili ya maboresho. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo kutoka ni nasaha ya mgeni rasmi, na sisi tukiwa kama wana taasisi ya Abnau Muhammad Foundation AMU hatuna cha kuongeza wala cha kupunguza. Yote aliyosema mgeni rasmi mbele ya hadhara hii tunasema tunayapokea kwa mikono miwili na tutayafanyia kazi. Hakuna baya lilosemwa. Maana pana kile Kiswahili kinachosema kwamba ukikutana na wanaojua basi kosea ili mradi upate kukosolewa, ili mradi mambo yako yaende sawa. Kwa mgeni rasmi, jambo lako tutalifanyia kazi na yote yale tulioshauriwa tutayabeba kama yalivyo, kuyaweka katika maboresho ya taasisi yetu ili tuweze kufikia malengo yetu. Baada ya kusema hayo, kwa mujibu wa ratiba, hivi sasa ni zoezi la ugawaji wa zawadi. Ni zoezi la ugawaji wa zawadi, ambapo zoezi hili litaongozwa na mwenyekiti wetu Maalim Seif pamoja na High Table ikisimamiwa na mgeni rasmi na viongozi wengine. Kwa hiyo washiriki wote watagawiwa vyeti kama vyeti. Kila mshiriki aliyeshiriki atakabidhiwa cheti chake cha ushiriki. Vile vile washindi watatangazwa na watakabidhiwa zawadi zao mbele ya mgeni rasmi. Hivyo basi, na kupoteza muda, ni muinue Maalim Seif aliongoza jambo hili la ugawaji zawadi na watoe utaratibu ambao uliokuwa mzuri. Maalim Seif, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani sana MC kwa kunipa fursa nyingine kwa lengo la kuweza kutoa zawadi kwa baadhi ya wanafunzi ambao walipata fursa ya kushiriki katika nyanja mbalimbali ikiwemo nyanja hii ya mashindano ya quiz competition na nyanja nyinginezo zitakazotajwa hapo mbele. Lakini kabla hatujaingia katika utajaji wa zawadi hizo na utoaji wa vyeti, ningependa kumshukuru zaidi diwani wetu. Mwenyezi Mungu ampatie maisha marefu yenye heri na yeye pamoja na familia yake, afanyie pesa katika riziki zake pamoja na shughuli zake. Ni kweli kabisa, wakati tunamuomba ridhaa ya kuja kuhudhuria katika hafla yetu alikuwa na udhuru ambao tayari ushatangulia kabla ya jambo letu, lakini kwa kuona ule uzito hakujua sisi tupo kuja katika mashindano yetu, akaona jambo hili alitangulize mwanzo kabla ya safari yake ambayo hivi punde baada ya kumaliza hapa ataenda nayo. Kwa hilo diwani, tunakushukuru zaidi, Mwenyezi Mungu akulipe. Amin. Basi tusipoteze muda, zawadi zetu zipo katika nyanja tofauti tofauti. Tukianza na nyanja ya kwanza au katika daraja la kwanza ni kuwapatia washindi zawadi zifuatazo. Tukianza na mshindi wetu wa tatu, tukikumbuka Wamehusika washiriki wawili, lakini wawili walitoka kama mnakumbuka. Wale waliotoka wawili, kuna mmoja ana maksi nyingi au ana alama zaidi ya mwenzie, hivyo ndio kama watatu. Kwa hiyo tusipoteze muda, mshindi wa tatu ambaye kwa majina anaitwa Nasra Ahmed Eid, yeye ndio mshindi namba 3, aje hapa mbele. Wakati huo ningeomba jopo la high table tusimame kwa ajili ya kuwatunuku zawadi washindi wetu kwa mfumo wa aina yake.
Naam, Nasra Humaid Eid amefika hapa akiwa ni mshindi namba 3 katika mashindano yetu haya. Hivyo tunamruhusu aje hapo kwa ajili rasmi kwa ajili ya kupata picha ya ukumbusho, majambo mengine yapate kuendelea.
Nasra Ahmed Eid atapata cheti maalumu ambacho anakamata mgeni rasmi, cheti ambacho kitakuwa na thamani mno pindi ambapo taasisi ya Abnau Muhammad ikihitaji kumpa msaada, basi wanafunzi wa mwanzo watakaojulikana na kutangulizwa ni hawa washindi walio akiwemo Nasra Ahmed Eid. Pia atapatiwa na kiasi cha shilingi 100,000 ikiambatana na cheti hicho.
Takbir!
Naam, mpiga picha tunaomba tupate picha kwa mshindi wetu.
Mtu wa picha, mpiga picha, tunaomba picha ya ukumbusho.
Anakuja kwa tusubiri mara moja, picha ya kumbukumbu.
Kameramani, picha ya ukumbusho muhimu, jambo letu hili.
Basi kwa haraka haraka, mshindi wa pili, tusipoteze muda, anaitwa Nasiria Saleh Khamis, ni binti mdogo mashallah, nimependezwa na ujibuji wake na spidi yake ya maswali. Yeye amekamata nafasi ya pili, naye pia atatunukiwa cheti maalumu chenye kumuonesha kwamba ndiye mshindi wa pili katika hafla yetu, lakini pia akipatiwa na kiasi cha shilingi 120,000 mbele ya mgeni rasmi. Mashallah, mashallah. Basi tukimalizia na mshindi wa kwanza ambaye ni dada yetu, ni hodari kwa kweli, tangu ameanza walimu na wanafunzi maeneo mbalimbali wamemshuhudia akifanya vizuri katika ujibuji wake kulikoni wanafunzi wenzake, naye si wengine ni Nadhifa Bakari Kibasi. Amekamata nafasi ya kwanza kwa mwaka huu 2022, atapatiwa pia na kitita cha shilingi 150,000. Lakini katika kuwajuza hilo, miaka mitatu mfululizo Abnau Muhammad imekuwa ni wenye kutoa washindi wa mwanzo wasichana, yaani kwa maana miaka mitatu mfululizo hakuna mvulana ambaye ameshawahi kuupindua au ameshawahi kuwapiku wa kina dada. Basi tusipoteze muda, tunakuja kutoa zawadi maalumu kwa wale washiriki 13. Leo tulishindanisha washiriki 16, watatu ndio hao, lakini 13 na hao hatuwezi tukawaacha hivi hivi, wamejitahidi vizuri. Kama MC alivyokuwa akitanguliza kusema kuwa walikuwa wakijibu majibu, lakini si mahala pake. Kwa hiyo hatuwaachi hivi hivi washiriki 13, mmoja mmoja tutamuita hapa, atapata cheti maalumu pamoja na shilingi 10,000 ya kujitahidi kwa kiasi kikubwa katika jambo letu. Tukianza na wa kwanza haraka haraka, Rehema Muhammad Mlete, uje uchukue cheti chako maalumu pamoja na bahasha yenye kiasi hicho mbele ya mgeni rasmi, akifuatiwa na Shufaa Kasim Ramadhani naye akipata cheti hicho, kutokana na picha yake haikuletwa, hivyo atabandika picha katika cheti chake pindi atakapokipata. Lakini mshiriki mwingine ni Habiba Sultani Muhammad, na yeye aje achukue cheti na kiasi hicho mbele ya mgeni rasmi Habiba. Lakini pia mwingine ni Mariam Khamis Ahmad au Mariam Khamis Hamadi, ajiandae baada ya kutoka Habiba kuja kuchukua zawadi hizo mbele ya mgeni wetu, mgeni rasmi kwa maana. Basi anayefuatia ni Salha Ilyas Said, naye pia hali kadhalika aje achukue zawadi hizo mbele ya mgeni rasmi. Salma Khamis Muhammad, Salma Khamis Muhammad kutoka Almadrasa Madina. Lakini wa pili ni Habiba Sultani Muhammad, hali tunavyozungumza na yeye. Lakini wakati huo watatu ni Rehema Abed Mehta kutoka Almadrasa Tahat Islamia. Lakini wanne ni Siti Chande kutoka Almadrasa Darul Quran, Siti Chande kutoka Almadrasa Darul Quran. Na mwisho kabisa ni Nasra Ahmed Idi kutoka Almadrasa Tahat Islamia. Changizo katika hawa watano ni mvulana mmoja tu, lakini wote waliobakia wanne ni nyuma kabisa kabisa kabisa. Inshallah taasisi itaandaa zawadi maalumu katika harakati zijazo kwa madrasa Madina Munawwara, lakini pia atapatiwa na kiasi cha shilingi 10,000 katika jitihada nzito. Ila inshallah tutawaandalia inshallah zaidi zawadi katika siku zijazo nzuri zenye kuvutia kwa walimu hawa. Mwalimu wa pili aliyekuwa mwanzo wake, lakini ustadhi wa mwisho ni Ustadhi Suleiman Muhammad kutoka Almadrasa Firdaus, kijana wake katika nyanja mbalimbali, na yeye alibahatika mashallah. Lakini pia taasisi Abnau Muhammad imeandaa cheti maalumu, kumbukumbu maalumu kwa Baraza la Waislamu Tanzania kwa wilaya ya Kigamboni, kwa maana cheti hiki atakabidhiwa Sheikh Suleiman Wazir. Ni cheti maalumu kwani yeye ndio chanzo cha mashindano yetu kufikia hapa tulipo. Tunamshukuru mno yeye katika jitihada hizi alikuwa mbele, kila tukienda katika ofisi zake anatupa njia, piteni huku msipite huku mpaka tulipo.
Yaani fanya kazi yako hivi kama kawaida. Mimi kuna kitu fulani nataka nifanye hapa.
Haipo. Shukrani sana.
Sio unapotea chini.
Ustadh Shame Mbaruk wa Almadrasa Darul Quran, Ustadh Shame Mbaruk wa Almadrasa Darul Quran, akifuatiwa na Ustadh Ismail Ahmad Umar wa Almadrasa Alfalah B,
Nataka nikuonyeshe kitu fulani lakini wewe ndio utakuwa alafu rekodi. Unakuja hapa. Una start kurekodi, si ndio? Alafu unakuja juu hivi.
akifuatiwa na huyo Ustadh Ismail ambaye huyo aje ustadh mwingine Ustadh Bakari Ahmad Sharifu kutoka Almadrasa Huda Alislamia,
Alafu huku na juu unaandika sound kama unaelewa issue yenyewe. Yaani ngoja huku hivi ndio
akifuatiwa na Ustadh Salim Harun Salim wa Almadrasa Arrahmani.
Mimi nimekataa.
Basi akifuatiwa na Ustadhi Ali Shame Mbwana wa Almadrasa Taalim Sunna, Ustadhi Ali Shame asiye mbali.
Abnau Muhammad, Abnau Muhammad, Abnau Muhammad.